Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update inamuhusu Diamond Platnumz. So ni kwamba kitu ambacho amefanya Simba Chibudei Diamond Platnumz CEO wa WCB ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana. Ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kukiona hususan katika kipindi hiki kwamba atafanya hivyo. So kitu ambacho amekifanya ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna posti ameiweka ambayo kiukweli imeshangaza sana watu. Lakini kabla tujafika huko ningependa kwanza nikukumbushe kitu sakata ambalo lilitokea kipindi kile cha mazi, kipindi kile cha kuhitimisha ile tour ambayo ilikuwa inasimamiwa na timu nzima ya Wasafi. Nazungumzia ile issue nzima ya Tumewasha na Tigo. Ni kwamba lile ilikuwa ni tamasha ambalo hitima yake ilikuwa ni hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, ambapo lilienda vizuri siku ile, lakini kulikuwa kuna vitu vilitokea ambavyo vikaleta controversy kati ya uongozi wa WCB pamoja na huyo msanii ambaye anahusika pia katika swala hili. So huyo hapa si mwingine bali ni Q Chief, mzungumzie Q Chillah, ambapo ni kwamba Q Chillah bwana alitoa malalamiko yake kutokana na kitu ambacho kilitokea baada ya yeye kuwa kupostiwa kupitia kurasa za Wasafi na kurasa zote ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kupromote tamasha lile la Tumewasha na Tigo, Wasafi Tumewasha na Tigo. Ni kwamba peji zote zilikuwa zinatumika kupromote, na katika peji hizo ni kwamba posters ambazo zilikuwa zinatumika katika zile picha za wasanii ambao walikuwa wanatakiwa wapande katika jukwaa hilo siku ile, pia vile vile picha ya Q Chillah ilikuwepo, lakini hakukuwa na maelewano yoyote wala mawasiliano kati ya msanii na uongozi wa waandaaji wa tamasha hilo, yani Wasafi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilimkera sana Q Chillah na hakupanda siku ile stejini, yani hakupanda kutokana na kwamba hakukuwa na makubaliano yoyote au mazungumzo kabla ya show hiyo kwamba anatakiwa awepo pale, lakini walikuwa tayari wamesha post na waliisha announce kwamba Q Chillah atakuwepo. So hicho ni kitu ambacho kilimkera, na kuna posti hapa naweza nikakusomea ili ukumbuke kwanza kitu ambacho kili happen and then niendelee kukuelezea kwamba nini kimetokea hivi karibuni ambacho Diamond amefanya. So kupitia ukurasa wake mwenyewe Q Chillah aliweka posti ambayo akaweka posti ile ya ile poster, yani lile bango ambalo lilikuwa linaonyesha wasanii ambao watakuwepo katika tamasha lile, kisha akaandika kwamba habari wa Tanzania na industry yote ya mziki kwa ujumla, I think I need to address this issue to Diamond Platnumz, Helen Salama SK na uongozi mzima wa WCB. Nimepokea simu nyingi sana jana mpaka leo kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you all know, mziki mimi ndo unaonilisha na kuendesha mimi na familia yangu, na pia niko na watu nyuma yangu, yani management, ambao wameniona mtu wa ajabu sana, kwani jina langu limeonekana kwenye posta ya Tumewasha na Tigo na nilikuwa kama one of the performers siku ya tarehe 30 Januari uwanja wa Uhuru, kitu ambacho sio cha kweli, kwani sio mimi wala management ilizungumza na uongozi wa Wasafi kuhusu show hiyo. Nimejaribu kuwapigia lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Hivyo basi management yangu na mimi tumetoa siku ya leo kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na wao kujiongezea credibility. Naomba Diamond Platnumz, Helen muakti haraka on this, kwani tutakuja laumiana. Sitaki matatizo na mtu, napambana on my own. Naomba muwaeleze wa Tanzania either video au maandishi, alafu hatua nyingine zitafuata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, asubuhi njema. So hicho ni kitu ambacho alikuwa ameposti mnamo tarehe 1 Februari. Huyu alikuwa ni Q Chief Aliweka posti hiyo, lakini hii ikawa imeonyesha kabisa kwamba, na pia vile vile kulikuwa kuna video nyingine ambayo ilisambaa pia vile vile ambayo ilikuwa sio nzuri sana kuizungumzia au kuionyesha. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba siku ya jana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka posti katika Insta story pale akiwa anamsifia kwa namna moja au nyingine, ni kwamba amemsifia Q Chief kwa uwezo wake aliokuwa nao wa kuimba na vitu vingine kama hivyo kwa kipindi hicho, yani amemsifia Q Chief kwamba ni msanii wake ambaye anamkubali. So ni kwamba amemsifia kutokana na uwezo alionao Q Chief na yeye mwenyewe jinsi gani anavyomuadmire. So Diamond pale juu katika Insta story aliposti video takriban tatu, na katika hizo video tatu kulikuwa kuna wimbo wa Q Chillah ambao ulikuwa ni wa zamani kidogo, ambao kiukweli ulikuwa ni wimbo fulani hivi ambao ulitamba sana. Kuna ule wimbo ambao ninachokipata na nagawana na wenzangu, na pia vile vile kulikuwa kuna wimbo mwingine wa mapenzi wa Q Chillah. So baada ya Diamond Platnumz kuposti video hizo akaweka maneno, aliweka maandishi pale wakati alikuwa akirekodi video ya Q Chillah ikiwa ina play katika TV yake, na kisha akaweka maandishi pale akasema kwamba favorite song of all time and favorite artist of all time no matter what. So ni kwamba maana yake ni kwamba amesema kwamba yani msanii bora, huu ndo wimbo wake bora wa siku zote na msanii wake bora wa siku zote bila kujali kitu gani. So ni kwamba yani akiwa anamaanisha kwamba bila kujali chochote kile, yani kuna tofauti kati yao zilizotokea kati ya Diamond na Q Chief, lakini pia vile vile kuna ukiachana tofauti tu za kati ya Diamond Platnumz na Q Chief, lakini still Diamond bado ana appreciate kwamba ni msanii ambaye anamkubali na pia vile vile nyimbo zake anazikubali. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kuposti hivyo, inaonyesha kwamba Diamond hana matatizo, lakini japokuwa kuna vitu ambavyo vimekuwa vimetokea hivi karibuni, lakini still yeye bado anamkubali Q Chief kama msanii wake pendwa au msanii wake bora wa miaka yote. So hicho ndio kitu ambacho Diamond amefanya, na wimbo ambao Diamond anaukubali ni huo hapo, huo wimbo unaitwa Nitampata Wapi Kama Yule, mwenye tabasamu kama lile. Ya huo ndo wimbo ambao yeye mwenyewe Diamond mwenyewe amesema kwamba huo ndo favorite song yake, yani ndo wimbo ambao yeye anaukubali zaidi, na msanii alikuwa ni Q Chillah. Ni wimbo fulani hivi wa kitambo sana, nadhani kipindi Q Chillah anatoa wimbo huo, Q Chillah alikuwa ni kama vile the hot in town, yani the top in town, yani alikuwa ndo mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwa kipindi kile, na bila shaka Diamond kipindi hicho ndo alikuwa ndo kwanza alikuwa ana ndoto za kuingia katika game ya muziki, yani alikuwa bado atambuliki hata kidogo. So Q Chillah akiwa kama msanii wa long time mpaka leo hii bado yupo, Diamond bado anamadmire. So hatujajua kwamba Diamond ana plani gani na Q Chillah, ukizingatia kwamba ni msanii ambaye anamkubali, labda ana kitu chochote anataka kukifanya kwa Q Chillah, au ile beef au zile controversy ambazo zilitokea hapo nyuma, sijui zimefikia wapi, kwa sababu hilo swala lilikuwa kimya. Hatujajua kama kuna hatua za kisheria zimechukuliwa au management ya Diamond imezungumza vizuri na Q Chillah wakaelewana. Hilo swala limewekwa chini ya carpet, hatujajua nini kimehappen, lakini tutakavyozidi kupata update na Diamond kama ana plan yoyote ile ya kufanya na Q Chillah, basi tutakukuleteni update hapa hapa. Cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha kwanza unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.